Sasa hivi wewe kuweza. Kipindi mnakujaga Isibani muulize watu wanaweza kustahimili njaa. Hii njaa imemkuza sasa hapa nasinzia mashetani. Mashetani mchezo. Nipunguzie kelele mzee nataka alale.
Nani anaongea maneno haya? Nani sasa hivi ndamnyang'anya damu yake?
Kabla oh, ya 40 kabla eh. Kabla oh, ya 40 kabla eh.
Kama kuna mume wangu, naomba nisaidie. Nateseka na mume wangu, naomba nisaidie.
Nini?
Mana mazonge naona mazonge.
Mbona mauzauza sana? Eh? Mpaka ndani ananifuata? Haiwezekani. Kuna namna hapa, lazima nifanye kitu tu. Vinginevyo itazidi kunichachia hiyo.
Kabla oh, ya 40 kabla eh. Kila siku linazuka jipya, huyu kafumaniwa, huyu mapepo kapandisha. Kila siku linazuka jipya yake ametapeliwa.
Shoga, umekucha. Yaani huyo binti hana hata aibu. Kapewa nguo afue, sasa hivi ameanza kuzivaa. Jamani, hata siku 5 zijapita. Binti anatutia aibu huyu.
He? Ina maana zile nguo ni za marehemu?
Ndio.
Akija lazima nimwambie, maana tukimchekechekea huyu atazoea.
Na ndio huyo anakuja.
Wezai, hebu simama kwanza. Hivi Wezai, hivi unajua ni binti mrembo sana na ni mzuri, ila ni kwa nje, lakini tabia zako ni mbovu mbovu, hazifai hata kwa kusimulia kwa mtu. Wewe ulishawahi kuona wapi mtu akavaa nguo ya marehemu hata 40 haijafika? Marehemu mwenyewe ndio kwanza na siku 5 zai. Wewe unapenda kututia aibu ndugu yangu, una shida gani wewe? Eh? Ulichokifanya mimi sijakipenda. Tena kama inawezekana iko kijoro kavua huko ndani.
Embu hapo hapo binti. Nikuulize swali moja tu. Chanzo cha kunisimamishia hapa, kunichamba kuhusu ile dela au na sababu zako zingine? Maana mpaka dakika hii sijakuelewa. Yaani unanitafutia nini? Kwanza wewe kinachokuuma kitu gani? Yaani wewe kinachokukeleketa mtoto leo imekaa hivi kitu gani? Kuvaa ile dela au kufanya imani? Hata sijakuelewa. Kama ile dela navaa ni ya udugu wangu, upo eh? Na udugu wangu kishafariki, mimi ndo ndaile mali. Kama nyinyi mnasubiri hiyo 40 hiyo ndo mgawe nguo, mtachelewa. Na habari fupi tu, hichi kijole hiki sikivui na akipo hiki tu, vipo vingi tu. Sio kama una shida ya nguo sema tu nikakuchukulia kwenye begi nikuletee. Sio masuala ya kunisimamisha mimi na issue zangu hapa kibao na mambo mengi ya kufikiria. Unisimamishe kuhusu kijola wewe binti, wewe yaani unanichamba kisa kijola. Yaani unanichamba mishipa yote imekusimama mtoto wa kike.
Zai, tusamee sisi.
Binti, namalizana na wewe mjadala wako bado. Alafu wewe unaona shida gani na mimi? Na hasa yule mzee na hisi nyinyi mnashirikiana. Yaani leo hili moja. Maana yule mzee kwenye kikao kanikatisha juu juu. Yaani kanikalia hapa mtoto wa kiume. Nimeanika chupi zangu pa familia nzima imeitishwa kikao, mtoto wa kike nimewekwa kikao. Nyinyi mbona mniishi hivi sanga mimi jamani? Sasa nasema hivi, mimi makelele na nyinyi sitaki. Sitaki mnipe kesi kabla 40 haijafika. Kwa maneno maneno na nyinyi sitaki. Iki kijole sikivui, yani mtanikuta nacho kila siku. Nimemaliza. Mpo eh?
Kuzaia jambo dogo na mtoka mishipako. Mana mazonge naona mazonge. Wana ndugu wamevurugwa, nyumba wanaivuruga, mlevi kapewa hela ya unga kaiunga kwa mama muuza.
Umesikia bwana mdogo? Jambo hili mkiniacha niongee mimi, huyu atanipatisha hasira, nitakuja kumzibua vibao sasa hivi mbele za watu. Na mimi sipendi hali hii watu waone. Yaani kanichefua parefu sana. Sitaki hata kumuona machoni kwangu mimi. Ongea naye kijana wako.
Kaka, sio wewe tu. Yaani hapa kila mtu alichokifanya sio vizuri. Aliyakuwa unajua kuna watoto wadogo toka jana hawajakula mpaka saizi asubuhi. Tunampa hela anaenda kunywa pombe. Anarudi hapa hatoi maelezo yote yaliyokamilika. Kigozi.
Jana umefika hapa tunakuuliza ulichokiongea kieleweki kwa kuwa ulilewa sana pombe. Sasa nataka nikuulize, unga uko wapi?
Cha kwanza napenda nitangulize samani. Samanini sana ndugu zangu. Najua nimewakosea tena sana, tena zaidi ya sana. Jana mdolovo nikabidhi hela hapa niende nikachukue unga. Nilipita njia ya hapa nyuma. Sijua kwa mama nani kwa sababu mwenyewe ni mgeni tu. Sasa katika pita zangu nikakuta kilabu. Sababu nilipoona tu kilabu na siku nyingi nilikuwa sijapata pombe. Na siku nyingi sijaswata. Na siku nyingi sijazungusha lita. Nikasemaje kwenye hii 30,000 nikitoa tu hata 500, walau tu 500 nichangamshe ubongo. Itakuwa haina shida kwa sababu hata nikienda dukani kwa mwenye duka naweza nikamwambia tu bwana mimi na matatizo, nimekuja na hii 29,500 naomba nisaidie unga, angenisaidia. Sasa kwenye kuswata, si unajua kilabuni watu wengi, unakuwa na wadau wakaongezeka, nikaonekana mimi ndo tajiri sasa. Nikamwambia sasa mhudumu tuongezee pombe nyingine. Nimekunywa, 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 nakuja kushtuka saa 12 nimebaki na shilingi 2000 kama 2000. Sasa kwa sababu nimebaki na 2000, nikasema nikirudi nyumbani na 2000 itakuwa tatizo na hakuna mtu atakayeniamini. Ikanibidi tu niende dukani pale. Nikaenda dukani nikachukua unga kilo 1. Nikampitia, kuna rafiki yangu pale anaitwa Kwasi. Nikamwambia ndugu yangu hapo mimi nishaharibu. Kwa hiyo naomba uchukue unga huu unirushie rushie mwilini ili nikifika kule niseme nimepata ajali ile waniamini, wananikuta tuna unga mwilini. Kwa hiyo ndio hivyo, nikachukua unga ule akanirushia, ndo nikarudi muda ule.
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Yaani watu umewashindisha na njaa, alafu cha ajabu, yaani umefanya upuuzi wako kwa afu unakuja kuongea hadharani. Kwa hiyo tuone sisi hatuna akili eh? Sasa sikia dogo. Kuwa makini. Kabla ya siku 40 ishi vizuri na mimi. Nitakuvunja miguu. Umenisikia? Jamani, huu upuuzi anaozungumza huyu.
Yaani nikwambie, huyu binamu yako ingekuwa kama enzi zile za kaka baba yako wewe yule, huyo angelala kwenye kamba kwanza, huyu angechapwa bakola huyu, matako yote angevimba haya.
Kwa nini mimi? Mungu amenipa mitihani kama hii. Mtihani wa kwanza nimevumilia, lakini huu wa mimba siwezi kuuvumilia. Bora nipoteze maisha tu kuliko kuendelea kuishi na aibu hii. Ndaiweka wapi sura yangu mimi? Na hata huyu mtoto atakayezaliwa nitamwambia nini kuhusu baba yake? Siwezi, siwezi mimi, siwezi.
Jinga kubwa sana hili. Mimi sitaki hata kumuona takataka hii. Mpumbavu wewe. Yaani kabisa eti unakwenda unachukua pesa, unanywea pombe alafu unakuja hapa unasema nikanunua kilo 1 wewe.
Kigozi, nataka nikwambie kitu. Sisi sote ni familia. Ulichokifanya sio vizuri. Umefanya hivyo ndugu zako wote hapa wamekuona. Kesho na kesho utasafiri kuwatembelea kwao. Hawatakupokea kwa shangwe. Kwa sababu leo kama umeweza kupewa hela umeenda kunywa pombe na umerudi hapa bila ulichoagizwa. Kesho ukienda kwao ukiwa na hamu ya pombe upo tata kuiba. Nani atakayekupokea ndugu yako? Ulichokifanya sio vizuri. Naomba ubadilike. Na mambo kama sio kufanya halaiki ya watu kama hivi. Afu tupo msibani. Mimi sijapenda. Tena sijapendezewa. Nadhani sio mimi tu. Kila mtu aliyobaki nayo. Haya, tukuulize wewe umebakiwa na kiasi gani cha hela ili tujichange tuongezee tukanunue unga.
Yaani kusema kweli ya mwenyekiti. Mimi hapa nimebaki na shilingi 300 kama 300 kwa sababu huku kidogo unga bei.
Wanauza 1700. Kwa hiyo nilivyonunua kilo moja 1700 kwa ajili ya kujimwagia mwilini, nibaki na 300. Sasa hii hapa 300, unajua pombe bwana. Pombe takiwa ukinywa ukiamka asubuhi upate kidogo walau hata supu, kongolo. Sasa kwa hiyo mimi nilikuwa 300 hii hapa hii, nataka niende kwa mama nani pale ngachukua hata vitumbua.
Acha ujinga wewe. Sisi tunazungumza nini, unafanya nini? Sasa kati ya wewe mtu mzima na watoto washindisha na njaa, ipi bora? Eh? Unajitambua kwa wewe? Tuseme pombe haijaisha kichwani au huna akili? Huu ni ujinga. Uelekezi mara ngapi mpaka uelewe kigozi?
Yaani hapa hamna mtu. Hapa hamna mtu. Mimi nikwambie bwana mdogo. Kijana wangu hapa. Hapa cha msingi sasa tuumize vichwa tena. Vinginevyo ni aibu. Nenda tu kwa komba kwacho pale kafanye mpango tupate hata kilo 25 za unga. Wewe mwambie tu kaka katuambie bwana tuje kuchukua unga hapa. Mimi naamini atatuelewa, tutamlipa. Na siku yoyote ikitokea swala la pesa, sio kumkabidhi mjinga huyu. Huyu mambo yake yatakuwa haya eh. Yaani akishashika hela tu kitu cha kwanza kukumbuka pombe. Kwa hiyo cha msingi jamani, huyu sio kumkabidhi pesa. Mtume kazi zote lakini si pesa. Jinga kuto mara tatu.
Nini unataka kufanya dada? Unataka kujaribu kujiua? Lucy. Kwa nini lakini?
Siwezi. Nimeenda kupima kaka. Nimejikuta mjamzito. Nitamwambia nini mtoto akizaliwa? Hii ni aibu kubwa kaka. Siwezi kuivumilia.
Dada,
bora uniache tu nikapumzike.
Hapana. Naomba nisikilize. Haijalishi kama mpima ni mjamzito au ni vipi. Mimi nakuomba sana dadangu. Ili swala utakulifanya ni swala baya sana. Na sikutegemea hata siku moja utafikia hatua hii. Ili swala ambalo lilishaisha. Kwa nini ufikie hatua hii? Kama swala ni la mimba, mimi niko radhi kama kaka yako. Najua atakayezaliwa ni mjomba wangu. Nitamlea, nitakutunza wewe pamoja na mimba yako. Endapo utajifungua, sintomtenga huyo mtoto. Haijalishi atakuwa ni mtoto wa laana au jamii itachukulia vipi, lakini mimi sihitaji kukupoteza tena dada. Kama tumempoteza Matwanji, tumempoteza mama, tumempoteza baba, basi kwa sasa mimi ndugu yangu ni wewe, sina mwingine. Nakuomba sana dadangu, nipe hizi dawa. Weka. Nakuomba sana dadangu, jitulize. Jitulize sana. Achana na dhamira ambayo uliyotaka kuifanya. Ni dhamira mbaya sana. Lucy dadangu, umenielewa? Kama umenielewa, basi mimi nakuomba sana, futa machozi na twende nyumbani.
Kabla ya 40 kabla Kila siku linazuka jipya, huyu kafumaniwa, huyu mapepo kapandisha.